Mmoja amekuwa akitumia huu wimbo kwenye pitapita zake au ameusikia mahali.
Nampigia simu leo hii katika hii si ya kusahau msikizaji, is none other than Gradine Toto wa Recho Nangai. Wengi wana confuse track kwamba imeimbwa na Fally Ipupa.
Eh, kwa sababu imeanza Mayday, Mayday. Okay.
Gradine Toto,
Msemaje Billy?
Inakuwaje bro?
Ah, niko fiti, uko aje?
Ah, mwanangu mi niko poa. Kaka, mganga wako ni nani?
Mganga wangu ni nani? Ni kumaanisha nini jamani? Najua
Mganga wako ni fundi, mganga wako anajua, tuelekeze pia sisi tukipiga kitu tu kimoja hivi Wanatutambua.
Kitrendi.
Mganga wangu nataka uangalie juu.
Ehe.
Huyo ndo mganga wangu huyo.
Hapa kuna ceiling.
Naona gypsum tu.
Eh, kuna gypsum hapa.
Ukipita ceiling kuna mawingu.
Ehe.
Basi huyo ndo mganga wangu sasa.
Kwa hivyo sema Sagodi,
Mhm.
Nyasaye,
Nyasaye.
Pigo tena zaidi kaka. Eh, bwana, yani umeua bro, hii track imeua sana.
Beautiful, beautiful.
Track gani? Track gani imeua? Juu track ni mingi.
Recho Nangai, sijui nini nini.
Ehe. Ndio huyo sasa.
Kaka, hii track ulitoa lini?
Track nilitoa this year,
Mhm.
This year February.
Naam.
Naam,
Yes.
na imeshika kila kona ulimwengu.
Mhm.
Bro, you're Kenyan
Naomba niruke hiyo swali jamani.
ama Mkongole?
Naomba niruke hiyo swali nikose kulijibu kwa sasa hivi.
E bwana, tuna respect hiyo kaka.
Mhm. Asante.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Mhm.
Tunapigia mse anatueleza ishu moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau anytime in your life, either kuwa high school ama mtaani, katika harakati zako za kazi, one issue that is coming top of mind that hautawahi sahau na hujawahi sahau.
Yes. Aha, sitawahi kusahau kuwa kumpenda mtu kabisa ilifanya nikapoteza kazi, kazi la jeshi jamani, military job
Mm. Ah.
Eh?
because of loving someone too much.
Naam.
Ehe.
This someone leaves you, when this somebody leaves you unakuwa chizi, like ni kama nilikuwa narukwa akili sijui,
Hey.
unasahau unafaa kuwa job.
Kwa sababu umependa mtoto wa kike
Ndio hiyo sasa, akaondoka.
bro, alivyoondoka akakuchanganya.
Na nilichanganyikiwa hadi nikasahau mi ni mwanajeshi, siku zinahesabika, kumbe nafaa kuwa kazi.
Ah.
Ukaandikiwa a wall.
Nikaandikiwa award.
AWOL.
Kaka, ilikuwa mwaka gani na ilikuwa ni jeshi lipi?
Ah, nikisema ni jeshi lipi mtajua nchi yangu.
Ah, okay.
Okay, ilikuwa mwaka gani?
2023.
Mhm.
Okay.
Yes,
Ndio,
Ulikuwa jeshi la uokovu.
ndio hiyo sasa.
Ehe.
ndio huyu Recho.
Ndio Recho sasa.
Ah, so hii ni true story.
Damn.
Yeah, ni true story bana.
So hebu tueleze how was it like, kwani alikuwa amekupea nini na ilikuwa unahisi nini?
Na ilikuwaje, kazi uliiokoa ama uliipoteza?
Billy, unajua mtu umemdate for a very short period
Mm.
No.
Naam.
akiondoka inaumizanga kuliko mtu umemdate for 20 years.
Really?
Mm?
Yeah.
Si mimi nadhani mazoea ndio yana tabu.
Ah, hapana, ukidate mtu for like 6 months
Mm.
Mm.
aondoke inakuumanga kuliko mtu umemdate for 20 years. Ule ushamzoea hata akienda mlizoeana.
Yeah.
Yes.
Lakini huu ndo bado unazidi kuexplore, unapata asha kuondokea.
Ndio hiyo sasa. It was my shortest period of dating.
Mm.
Mm.
Ndio hiyo sasa.
Na ilikuwa ndio mpenzi wako wa kwanza ama alikuwa kwa hii scene ya dating ushaizoea?
Ah, sikuwa nimezoea vile, yeah. Sikuwa nimezoea vile.
Mm.
Ah, well, the first cut is the deepest, wajua wanasemaga hivyo.
Ndio hiyo sasa. Alafu hii ilikuwa kosa la kwanza jamani, si ati ilikuwa ni kosa like narudia kosa.
Mm.
Oh, yani wewe ndio ulichoma.
Ah, mimi ndo nilichoma, lakini si kwa kupenda kwangu, lakini kujieleza pia ilikuwa shida.
Ulifanya nini bro?
Sasa ndugu yangu unachoma alafu bado una play victim.
Nataka uniambie wewe ukiwa kwa hii situation utafanyaje?
Ehe.
Nilikuwa na mpenzi anaitwa Rachel na ex wangu pia alikuwa anaitwa Rachel. Sasa huyu ex wangu mwenye anaitwa Rachel tulikuwa tushaachana kabisa, namba zake hata nilifuta.
Naam.
Alafu one day huu dem ananipigia ati atakuja kuniona. Sauti si ya Rachel ex wangu, but ni ya mtu mwingine tu, msichana hata simjui, lakini juu aliniita kwa majina yangu, sikumuuliza wewe ni nani, juu niliona itakuwa very awkward,
Naam. Ndio.
Itakuwa rude.
itakuwa rude. Akanambia nakuja kwako. Kuja kwangu alikuwa anajua kwangu juu ni ex wangu, but sauti si ya Rachel.
Naam.
Of which nilirealize baadaye this ex of mine Rachel had given her cousin phone aniongeleshe instead.
Ah.
Ah, so alipofika kwangu akanipigia simu nishuke nimfungulie gate.
Ukashuka.
Kushuka napata ni ex wangu Rachel.
Ah.
Haya, mi sipendi drama, nikamkaribisha
Mpaka kwa nyumba.
mpaka kwa nyumba, nikampikia chai, ilikuwa asubuhi. Akasema nasinzia, nataka kulala. Nikamwambia wewe enda ulale.
Ndugu yangu, na umeenda sana.
Ngoja, ngoja. Nikamwambia you go sleep. Akaenda kulala, mi nikaingia kufanya laundry, kufua nguo zangu.
Naam.
Nikachukua phone yangu nikaweka kwenye charging sitting room, nikaweka mziki kwenye TV
Naam.
Naam.
YouTube. So mziki ukicheza, kuna hizi ads zinakujanga ukicheza mziki ina interrupt.
Naam.
Yes, mi nikasikia ad na interrupt, nikatoka nikafinya remote niskip hiyo ad.
Naam.
Kutoka napata ule Rachel aliyesema anasinzia ako hapa na simu yangu kwenye mkono. Phone yangu haikuwa na password cause nilikuwanga mtu loyal sana. Mi hata nilikuwa naona password ni nonsense.
Naam.
Yes.
Yes. So ako na simu yangu hapa kuangalia, naona ako kwa DM yangu na Rachel sasa. Rachel sasa mpenzi wangu.
The goat wife.
The current.
The current Rachel. Ah, mi nikakuwa irritated, nikamuondoa, nikamwambia you need to leave.
Naam.
Akachukua handbag yake na kajaket kake akaondoka, mi nikafunga mlango.
Naam.
So hapa ndio vitu zilianzia. Sikujua kuwa alikuwa shaiba namba ya Rachel.
Egbe.
Alienda akapigia Rachel na akaambia Rachel, I am Gradin's wife. You get it?
Yes.
Yeah. So mi kwenye harakati yangu ya kuchat na Rachel tu mchana masaa 9, nakumbuka hadi time ilikuwa 3 p.m. Rachel anani text, hata kunipigia, alini text. Naona umepea bibi yako namba ani text.
Agbe. Hey.
You guys can have your thing.
Hey, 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 hey.
That was the last message from Rachel. That is why even maybe Rachel speaks a lot of silence.
Yeah.
Yes, that was the last message from her. 'Cause nilishindwa kujitetea. Utaambia aje demu wako uliruhusu ex wako kwako?
Haki ya Mungu.
Yaani tena ukamruhusu akalala.
Tena kwa kitanda.
Eh, hapo mwanangu ungejichomoa.
Hadi akapata akashika simu yako akachukua namba.
Tena alikuja na jacket kumaanisha alikuwa amekuja sleepover. Guy fafa mwadhani.
Eh, mwanangu Gradin, pole sana ndugu yangu, lakini uliheal.
Yeah, niliheal.